Sema ashhadu,
Alashadu hash adu an la ilaha illa illa Allah.
ashhadu an la ilaha illa Allah Allah.
Tuko duniani kulingania dini
Ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimu salihat, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Straight Path Dawah, karibuni sana kwenye chaneli yenu muipendayo, ikiwa ni katika kipindi cha Dawa Mashinani au Dawa Mitaani, maana tunakwenda katika miji na vijiji, katika vitongoji na kila sehemu kwa ajili ya kutangaza dini na kwa ajili ya kufundishana inshallah. Ni vizuri. Unasema ufikirie, endelea kufikiria, tutarudi inshallah. Muendelee kufikiria fikiria na maswali, mtengeneze maswali, ufikirie swali gani unataka kujua, alafu tutawajibu, sawa? Inshallah.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za
Madhe, tumerudi.
Kama mnarudi mwataka nduma.
amini.
Ndio maana ni baadaye. Kwanza tunakuletea neno la Mungu. Unajua neno ndo kwanza, ukishiba neno, si unajua neno kabisa.
Hiyo ndio chakula.
Hii ndo mao kila saa hizi baada ya masaa 4 hivi. Si unajua? Sasa leo umejipangaje kuwa Muislamu?
Nimepanga tuombe Mungu atukue na bidii. Si ati tunalala bila kuomba. Tunaenda na kuomba, tunaenda kumshukuru, tunaenda tuna wewe la hivi hii.
Ukira oya ikare. Kari hapa.
Unasauka?
Sisi tumezoea kusimama. Weka hapo sikiliza maneno.
Kaa hapo au ongee.
Na aongee, aulize maswali.
Si ati unaniangalia.
Si madhe ndiye anaongeanga sasa.
Si
Sasa madhe juzi alizungumza sana. Hebu kwanza tukusikilize wewe tukujue.
Nataka madhe aongee. Madhe.
Kwanza tujuane. Jina langu unalijua?
Hapana.
Naitwa Ramadhan Kuria. Na wewe?
Charity.
Charity. Charity, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mi ni Mkristo.
Unajua mtu akikuona vile kidogo umeanza kufunika funika nywele unakaa Muislamu.
Hapana. Mi ni Mkristo.
Mkristo. Sasa leo tunawakaribisha. Sijuzi ulisikiliza mafundisho?
Eh.
Ulisikiaje? Mazuri, mabaya?
Mazuri.
Sasa si uwe Muislamu tu.
Si kwanza nisome kabisa. Eh.
Leo kuna swali gani ili tukufundishe tena tukuongezee katika yale uliyosoma juzi? Swali.
Wacha kwanza nifikirie. Wacha kwanza nifikirie.
Kwanza unafikiria. Mam, niulize swali.
nilikuwa nauliza kwenyu hiyo kanisa yenyu mtu anatoa sadaka anapea yule mhubiri ama mtumishi ama mnatumia lugha gani? Ama mnatumia kivipi hiyo sadaka?
Sasa kwanza swali lako zuri sana kuhusiana na sadaka. Na huko kwetu si ati ni kwenye kanisa, huko msikitini ama katika dini yetu ya Uislamu, sadaka kazi yake nini? 9:60 Qur'ani. Acha tusikize Qur'ani nasemaje, ndio ujue Waislamu sadaka wanapatia nani au inaenda kwa nani. 9:60 Ushafika 9. Hapo hapo. 60. Huyu ni imamu, kama vile kwenu mko na bishop au mko na pastor ama reverend ama padri ama father.
Upande wetu tuko na imamu. Kuna msikiti mwingine unaitwa Mukurwaini. Unajua Mukurwaini?
Najua.
Huko kuna msikiti mpya kabisa. Mkitembea pande hizo mjue pia mtapata dini vizuri, sawa? Haya, 9:60 Qur'ani, mama anataka kujua katika Uislamu sadaka kazi yake nini?
Sadaka hupawa watu hawa:
Ati sadaka ĩyo ũroria rĩ ĩheagwo andũ aya magũkwetwo haha.
fakiri,
Ngĩa, nĩ mũndũ mũkĩa?
Muthini. Mundu utari kindu.
Kũrĩ ngĩa na kũrĩ mũthĩni. Fukara nĩ ngĩa.
maskini,
Mũthĩni
wanaozitumia,
arĩa matungatagira indo icio kuoya sadaka ĩyo kũrĩ andũ kũmĩtwara kũrĩa kũrĩ athĩni na kĩndũ no marĩhũthĩra nao gũthiĩ njĩra-inĩ ĩyo. Aha.
wanaotiwa nguvu nyoyo zao,
Na arĩa marekĩrwo hinya ngoro-inĩ ciao
na katika kuwapa ngwana watumwa,
na ngombo, kũhe ngombo kĩ wĩyathi kana kũrekereria ngombo. Mũndũ nĩ athiaga ũgakora mũndũ ena ngombo ũkamũrĩha ũkamwĩra rekereria ngombo ĩno. Koguo sadaka thĩinĩ wa Ũithĩramu ĩ nĩ ĩteithagia gũthiĩ gũkombora ngombo. No igua kuohora ngombo
Kuohora.
katika kuwasaidia wenye deni,
na gũteithia arĩa mena mathirĩ,
na katika kuwatengeneza mambo aliyoamrisha Mwenyezi Mungu.
na katika kutengeneza mambo aliamrisha Mwenyezi Mungu, na gũthondeka maũndũ marĩa Ngai kĩ athanĩte mathondekwo, ta kũrora ciana cia ndigwa, gwaka mĩthigiti, gwaka mathukuru, na kũhe andũ arĩa matarĩ na ũhoti kĩ gĩa kũrĩa na maũndũ ta mau. No nyita. Koguo kwetu hakuna kumpatia ati pasta ama shekhe ati yeye ndiye mwenye kuokota na ndo mwenye kuamrisha. Yeye anaendesha gari kubwa kubwa, yeye kazi yake anaenda kunywa chai London, akitaka. Hiyo sio kazi ya sadaka katika Uislamu. Sadaka ni ya kusaidia maskini na hawa watu wote umesikia wenye madeni. Mama kama wewe, mama mboga unauza hapa, biashara yako imeenda chini sana. Kuna kitu kinaitwa zaka katika sadaka. Unapewa wewe, una boost biashara yako inakuwa vizuri, na wewe mwakani biashara yako imepanuka, na ufanye nini?
Saidia mtu mwingine.
Hivyo ndivyo Uislamu tunafanya. Na ndio maana mnaanza kulalamika, mnasema Waislamu mbona wana pesa nyingi sana, wanatoa wapi pesa? Kwa sababu wanajua ni amri kutoa, kusaidia wale ambao wanatakiwa kusaidiwa.
Unakuanga hivyo. Ni vizuri hivyo.
Na kwenu mnapatia nani sadaka?
Hii tunapeanga mtu mchungaji. Tunaenda hata kama ni kununua, tunanunulia gari, mavazi, chakula, hiyo tu.
Na bibi yake akitaka kutengenezwa nywele
Siangatengezwa tu na hiyo pesa. Si ndio tu.
Na hata kuna pasta anakunywaga kitu. Hata kuna mapasta wanakunywaga pombe kama dini zile zinasema kidogo sio baya.
Hiyo inaitwa nini? Inaitwa, tunaita giathi. Ile sakramenti. Si kuna kuanga na ile wine inanunuangiliwa watu wakikula hiyo giathi.
ama ukitaka kamnyweso
Hiyo ni toka munywe soma ni ya giathi. Si ni ya giathi.
pia kununua hizo
Lazima.
Na hiyo giadhi, hiyo kitu ukinywa vizuri kama chupa moja ama mbili hivi, utakuwaje hali yako?
Si utakuwa mlevi.
Sasa katika Uislamu pia ulevi umekatazwa. Unaona nyinyi kwenu mnaonja na mnaambiwa muonje kidogo, kama Paulo anasema msinywe maji peke yake, uonje na hiyo kitu. Wewe unakunywaga?
Si tunakunywa tu.
Sikiliza Qurani nasemaje? Qurani wacha huyu akusomee katika 5:90.
Tunakunywa, si ni giathi.
Qurani, sikize sasa. 5:90 Qurani inasemaje?
Baada audhu billahi min shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuobwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishari ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni ushafu, ni katika kasi ya shetani.
Umesikia? Ulevi.
Hiyo ni kazi ya shetani kukunywa hiyo na kukula kiathi. Wa. Kwani nywe mtumiangi hiyo?
Pombe?
Hiyo kiathi.
Sisi hatutumii.
Sakramenti mkuli mkate wa Yesu.
Nini maana sakramenti? Nini sakramenti?
Sinaitangwa mkate wa Yesu. Wenye alipatia wale wa nini watoto wa Yesu ri kithima tiakeheirwo.
Wewe ukienda kanisani unapewa mkate ama unapewa ile
Sakramenti kikaraga na kaa hivi kara kadogo.
kametengenezwa na nini?
Sine ile na unga ya nini?
Ya nini?
Na unga ya mikate.
Gani?
Ile unga ya nini? Ile ya sabasi.
Hivi wewe, hebu kwa mfano nikuulize swali kabla ya maandiko. Hivi ngano inaweza kuwa mwili wa Yesu?
Sisi tungambiangwa ni mwili wa nini? Wa Yesu.
Yaani ngano imetoka hapa Narok, imeenda kwa kiwanda cha unga.
Ni mfano. Hiyo ni mfano. Tumeambiwa hiyo ni ya kutoka kwa Yesu na ile inatoka mnyweso ni damu. Damu ya Yesu.
Kwani damu ilikuwa lita ngapi? Mpaka leo mnakunywa tu damu ya Yesu.
Si unaendelea na kukunywa tu.
Kwa hivyo sisi katika Uislamu tunakula na kunywa, lakini vitu halali peke yake. Unaona nyinyi katika Ukristo mnasema kuna pombe haramu, si ni kweli?
Si ndio?
Na serikali yasema pombe haramu haitaki, si ni kweli?
Kwani hiyo ni pombe haramu?
Kwa hivyo kuna pombe halali kwenu.
Hiyo tumeambiwa ni ile ni sasa nini? Si ni damu ya Yesu tunakunywa.
Kwa hivyo hiyo ndio pombe halali.
Mfano. Lakini kununua na nunuo. Hiyo supa inatokanga 700 na ikaombewa.
Unajua mpaka bei.
Si mimi najua, si hata mimi mtumishi. Mimi najua bei. 700 hiyo kwa hiyo supa.
Hivi Tusker sasa hii bei gani?
We, Tusker sijui. Tusker sijui. Ninajua hiyo tu tunatumianga.
Sawa, sasa katika Uislamu simesikia ni kazi ya nani?
Ya setani.
Sasa hufai kunywa pombe katika Uislamu. Hata miraa hii unaona watu wanakula kula sana. Si inalewesha watu?
Hiyo ni kama ulevi. Hiyo ni ulevi.
Sasa Uislamu unakataa. Hata kama utaona Muislamu analewa, anakula miraa, lakini huo sio Uislamu, ni yeye tu. Dini yetu imekataza mambo yote hayo.
Imekataa. Si tunakaanga hivyo lakini.
Bila sheria, mnaishi kwa neema.
Si ndio? Sasa niulize kikwenyu. Mnaombea watu wale wengine, pengine mtu akona sinda, akona ugonjwa, anapona. Kwa nyinyi mkuangi hivyo?
Tunawaombea sana, tunaombeana sana. Hata wewe ukiwa na maradhi, ukiwa na matatizo, hata saizi hapa tunakuombea, tunaomba pamoja, mambo yako yanaendelea. Mwenyezi Mungu anasikiza dua yetu, anakufanyia mambo yako yanakuwa sawa.
Oh. Tunakuwa hata sisi hivyo tunaombea watu wale wengine. Ukijisikia unataka kuombewa, sio kulazimishwa. Ni wewe utaona matatizo yako penye inaenda, unakuja unaombewa. Na unaona kumegeuka tena kukakuwa mzuri. Hiyo ni kama nyinyi.
Na sasa si usilimu tu mama, uwe kama mamake Yesu. Unajua Mariamu alikuwa Muislamu.
Tulikuwa Mwislamu. Nilikuwa navaa kama nyinyi ama nifanye namna gani?
Mariamu, hata Yesu si alikuwa anavaa kama sisi.
Ninaonaga lakini mimi na mimi nikuwa aje?
Na wewe utafanana na Mariamu.
Ile manguo mtu anafunga hata mdomo. Ile manguo si madevu, si ni ya black. Hiyo ndio mtu anafaanga akiwa mwanamke. We.
Kwani kufunga mdomo kuna shida?
Na mtu akifunga mdomo anamaanisha ni kuolewa ama hajaolewa.
Anamaanisha amejihifadhi, wanaume wasimtamani.
Wakifunga hivyo.
Ama ujue ni mali ya mtu.
Saa zingine naona wanafunga hapa. Saa ingine naona manajitoa hivi, manakaa kama mimi. Najiuliza, huyu ametoa kama mimi, anakaa kama mimi, ni mtu ameolewa ama hajaolewa?
Sio lazima awe ameolewa, hata kama anaweza kuwa ameolewa ama hajaolewa akaamua kuficha sura yake kwa ajili hataki kusumbua wanaume. Unajua wanaume nao, wewe si unajua wanaume
Wewe napendanga mimi kujipodoa, ni sasa kujipodoa nikiwa na hiyo kitu.
wao wanapenda kujipodoa.
Kabisa.
Si hata unaona venye ninakaa.
Naona umerembeka mpaka uko na lipstick.
Na nikiwa na hiyo kitu naweza
Ona huyu anacheka sana.
Wewe unacheka, ni ukweli. Mimi najua kujipondoa, kujipaka rangi, kutoa hizi. Na hiyo kitu nikiwa nayo, nasa haiwezi.
Una mzee? Umeolewa?
Mzee, nilikuwa naye zamani lakini tukawachana, kakakaa hivyo.
Sasa hawa wanacheka sana.
Chekeni tu. Nilikuwa naye tukawachana.
Katika Uislamu unaona, ukijipamba we kama mwanamke unatakiwa ujipambie mumeo. Kama una sasa ujipambie, ujifurahishe nafsi yako.
Na kama sina.
Ukiwa nyumbani unajiangalia kwa kioo unafurahi. Lakini huku nje wanaume ukiwa mrembo, ukijionyesha hao marembo, mimi nikutamani, huyu akutamani, mwingine hivyo, na hatujaoana, uone tunaingia kwenye dhambi.
Sasa nikae hivyo hivyo.
Ujifunike funike tu, utakuwa na heshima.
Naweza kweli.
Hebu tusikie maneno katika Mathayo 5:25 inasemaje? 5:27.
Kikuyu ama Kiswahili?
Msomee Kikuyu.
Mathayo.
Mathayo. Mwende msomee nyumbani pia.
Yenyewe.
5:27.
Jifunika hivyo. Mimi nikikuja huko kwenyu nijifunike.
Utajifunika, utajistiri. Tutakuja kuona maandiko yanasemaje. Tutasomea katika Qur'an na Biblia. Haya. Acha tusikilize maandiko yanasemaje. Takushikia tu.
No tuko ndionaga wega. Nĩ mũiguĩte atĩ nĩ kwĩrĩtwo ũũ, ndũkanatharanie. No nĩ ngũmwĩra atĩrĩ, o mũndũ o wothe ũngĩrorera mũndũ wa nja na amwĩrirĩrie, nĩarĩkĩtie gũtharia nake ngoro-inĩ yake.
Hiyo ni hiyo. Kwa hivyo mtu akae ovo ovo. Nde. Sasa lakini mimi siwezi
Uweze kujipamba, uvae nguo mzuri.
kama gani? Kama hizi.
Ile naficha mikono, miguu, mapaja, shingo. Uache uso na mikono hivi.
Kuna naweza lakini unajua hiyo ni amri, unatoa amri.
Hiyo ni ndo Mwenyezi Mungu anataka hivyo sasa. Haya, wacha tusikie katika Qur'ani 33:59. 59, Si ndio? Sikiliza Qur'ani inasemaje? Nakushikia tu, usijali.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sikilizeni.
Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, waambie wake zako
Atiriri we mureki wa Ngai mwene hinya wothe, ira aka aku
na binti zako
na ari aku
na wanawake wa Kiislamu
ona andũ angĩ anja arĩa metĩkĩtie
wajirembeshe, wajiteremshie uzuri nguo zao.
wajiteremshie uzuri, kwa nguo cikoroke wega, sio kuinua vile mnainua huko wengine wanasema ni ya?
Sio kama hiyo. Ni ile mrefu.
Ziteremke, sio zifanye nini?
Si ati ikuwe hivyo ndogo.
Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima.
Weka ũguo rĩ, Atĩ gwĩka ũguo nĩ gũgũtũma andũ acio mamenyeke nĩ andũ a kũheka gĩtĩo.
Tukona moyo. Tutaona tu.
Sawa. Haya. Subiri bado. Ngoja kwanza nisalimie hapa. Usiondoke. Ngoja mimi nisalimie hapa. Madam. Hujambo?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Nyawira.
Nyawira, yani manake ni mchapakazi.
Ndio hiyo.
Mimi ni Muislamu, naitwa Ramadhan. Nafikiri umesikia nikisema pale jina langu. Na sisi Waislamu leo tuko hapa sokoni kuongea na kina mama ili waweze kujua nini maana ya Uislamu, na kama wako na maswali yanahusiana na Uislamu wanatuuliza, tunawajibu kupitia maandiko, ima katika Qur'ani au Biblia, kwa sababu vitabu vyote hivyo vinafundisha Uislamu.
Waislamu nimekaa nao sana na nawapenda sana. Nimekaa nao Isli. Hata maombi kwao nilikuwa naenda.
Yes.
Kumbe wewe unajua hata Uislamu.
Najua. Nilikuwa naenda msikiti pia.
Ikawaje hujasilimu sasa?
Mwenye nilikuwa nimeolewa na yeye tukaachana, Muislamu. Naitwa Dawe Asuba.
Kwa hivyo sasa hauna mzee?
Sina.
Ukipata mzee utarudi?
Nitarudi.
Imam.
Unataka nishampira huko.
Huyu ndiye imamu wa msikiti wa Mukurweini. Unajua Mukurweini?
Kusikia tu sijui vile, sijakaa hapa sana, nilikuwa naishi Nairobi.
Okay. Sasa huyu anaweza akakufundisha kuhusiana na Uislamu kwa dakika kama mbili hivi, akueleze nini maana ya Uislamu, kwa sababu labda ulikuwa umefikiria Uislamu ni kuolewa. Sasa wacha niupatie maiki kidogo nipate maji, naye akuelezee nini maana ya Uislamu.
Naam, dadangu nafikiri uliitwa Nyawera, si ndio? Okay, sawa sawa, nashukuru. Unasema ulikuwa umeolewa na Muislamu. Alafu baada ya ndoa kukatika
Tukaondokeana.
mkaondokeana. Na muliondokeana kwa dini, mkaondokeana na kila kitu kabisa.
Kwa tumeingia hiyo dini kabisa ati hivyo. Lakini nawapenda sana na
Bwana wako alikuwa ni Muislamu wa kuzaliwa ama alikuwa naye pia amesilimu?
ni Muislamu wa kuzaliwa, ametoka Moyale.
Ametoka Moyale. Okay. Sasa mimi ninachotaka, nataka urudi katika dini, si kwa sababu ya ndoa, bali nataka urudi katika dini kwa sababu ni dini ya haki. Unasemaje?
Nimefuata sasa Ukristiano sasa hii ya kikwetu.
Kama vile ambavyo unasema unaupenda sana Uislamu, uliwapenda sana Waislamu, uliingia msikitini, ukafuatana na Waislamu, ushanielewa? Ulikuwa katika njia ya haki, ushanielewa? Halafu ukarudi ukapiga about turn kwa sababu ya kuachwa. Ushasikia? Unaonaje urudi?
Kurudi siwezi rudi. Wacha.
Maana nasikia umesema ya kwamba ukipata mzee uko tayari kurudi katika Uislamu, si ndio? Na je, ukipata mzee uko tayari kurudi?
Si ndio?
Hata saa hii?
Hapana, sio saa hii. Kwanza ni
Ufanyeje?
tasemaje na Kiswahili? Kwanza nifikirie kwanza.
Kwanza ufikirie. Unafikiria kuhusu kupata mzee ama unafikiria kuhusu Uislamu?
Kupata mzee.
Unafikiria kuhusu kupata mzee. Mlikuwa na watoto wangapi?
Hatukuwa tumepata mtoto na yeye.
Ama mlikuwa mmepata mtoto na yeye? Okay. Sasa mimi nataka urudi katika Uislamu.
Hapana. Acha nifuate tu.
Niko tayari kuweza kukurudisha katika Uislamu, na ukirudi katika Uislamu na imani mengine yatafuata.
Acha nifikirie kwanza.
Alikukera namna gani mpaka ukachukia pamoja na dini yake?
Hamna. Alikuwa tu sawa. Hapo
Najua dini ni ya Mwenyezi Mungu
ndio hiyo.
na mwanadamu ni mwanadamu kama kawaida, anaweza akakuudhi, lakini si jukumu lako utoke katika dini.
Kweli. Yani wacha niongee ukweli. Ilifika tukajuana na mwanaume mwingine Mkikuyu. Sasa yeye, unajua nyinyi hamtakangi kuonyeshwa madharau. Akikupenda amekupenda. Sasa akanipata tu ile nilikuwa mahali kwa kazi kwa job. Lakini hatukuwa tumeingiana hiyo urafiki, ni kuongea tu, anakuja na mserve customer, ananiambia kula kitu hivyo, ananibaia chai hivyo. Sasa yeye na yeye akakasirika. Kukasirika kwake sasa nikaona badala ya tu kuje tufanye kitendo mbaya, afadhali tuondokea. Mi nikaenda zangu, yeye akabaki tu hivyo.
Mulifunga ndoa?
Hatukuwa tumefunga.
Kwa hivyo ilikuwa mumewekana tu. Sasa kama ulivyosema ama ninavyosema, Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu
Ndio hiyo.
na mwanadamu ni mwanadamu wa Mwenyezi Mungu.
Ya, hapo ni kweli.
Sasa usije ukamwacha Mwenyezi Mungu kwa sababu ya mja wa Mwenyezi Mungu. Kweli ama?
Ni kweli.
Huyo alikuwa mumeshikana. Huyo alikuwa mumeshikana, imekuwa mzee Yusuf. Huyo alikuwa mumeshikana na alikuwa hamjafunga ndoa.
Kweli. Hatukuwa tumefunga ndoa.
Sasa nasikia.
Sasa ni hivi, imamu amekuelekeza kwamba dini ya Uislamu unatakiwa uifuate kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya mwanamume au binadamu yoyote. Kwa sababu leo kwa mfano umeolewa na bwana fulani, na huyo bwana akakuchapa siku moja, akakutoa nje, Ina maana sasa wewe hutabaki katika Uislamu kwa sababu uliingia katika nyumba yake, hukuingia katika Uislamu. Si ni kweli?
Ni kweli.
Sasa wewe unatakiwa urudi tukusilimishe upya saa hizi, alafu tukufanyie mpango wa kujua hiyo dini, usome dini, alafu sasa baadaye utapata mume mzuri kabisa wa kukuoa.
Sasa nimeingia Ukristiano sasa siwezi rudi huko, niliachana na huyo mzee.
Nakwambia urudi, wachana na mambo ya mzee. Rudi katika dini ya Mwenyezi Mungu, alafu Mwenyezi Mungu atakutengenezea mambo yako. Kwa mfano unasema umeingia katika Ukristiano ama Ukristo. Nini maana ya Ukristo? Hebu tuambie leo tujue.
Ni kama tu hivyo vile unaenda kuomba Mungu tu.
Yesu alikuwa Mkristo?
Hakuwa Mkristo.
Yesu alikuwa dini gani?
Sijui.
Yesu alikuwa ni Muislamu, yaani mnyenyekevu. Si unaona hata kuabudu kwake anaabudu Kiislamu, anaweka uso wapi?
Chini.
Waislamu wa Kiswahili wanaweka wapi?
Wana nini chini?
Wakristo mkiomba mnafanyaje?
Tunasimama tu hivi tuna nini juu.
Alafu si unavaa miniskirt?
Hapana. Navaa rinda refu ama trouser
Sasa kama trouser. Trouser ni vazi la mwanaume ama la mwanamke?
la mwanaume.
Acha tusikie maandiko yanasemaje. Acha msomaji aje. Tumsomee mama katika Kumbukumbu la Torati 22:5.
Kiswahili Kikuyu.
Soma Kiswahili au anaelewa Kiswahili huyu amekaa Isli.
Yeah.
Huyu ameishi hata Isli kwa Wasomali.
Gaka nako ni kanini? Kumbukumbu la Torati 22:5 inasema, mwanamke asifae mavazi yanayopasa mwanaume, wala mwanaume asifae mavazi
Na 2:5. Yampasayo.
mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Wanaofanya mambo hayo ni machukizo kwa nani? Wanaovaa, wanawake wanaovaa mavazi ya wanaume au wanaume wanaovaa mavazi ya kike. Mambo hayo ni machukizo kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hivyo wewe unatakiwa urudi katika Uislamu ili uvae vazi gani?
Ya mwanamke.
Alafu ambayo inaficha nini?
Mwili yako yote.
Uko tayari?
Hapana.
Unataka kwenda kuchomwa?
Hapana.
Waislamu wanakupenda mpaka tumekuja free kuwafundisha dini free.
Nimekaa nao sana na nawapenda na ni watu wazuri kabisa. Na si wachoyo, ukitaka hata nini wanakupatia.
Ukipata mwanaume Muislamu anataka kukuoa, uko tayari?
Yeah, niko tayari.
Watazamaji, kidume anayejiamini, msichana mrembo yuko hapa anataka kuolewa, lakini lazima tumfundishe dini, tukusilimishe. Yaani lazima tukusilimishe kwa sababu tunakupenda, tunataka usalimike na moto wa Jahannam. Yesu Muislamu, manabii wote Waislamu, alafu huko unaenda wapi? Si uko ready? Tuko ready kusilimu.
Hapana. Hapana.
Kwa hivyo unataka Muislamu lakini ukae katika Ukristo.
Tukipendana naye sasa tunajua sasa bado sijapata.
Kwa hivyo utasilimu sababu ya mwanaume.
Hapana. Sio juu ya mwanaume.
Na mwanaume Muislamu akikuoa akwambie silimu, utasilimu?
Nitasilimu.
She, kama nafasi iko ongeza chombo.
Basi imejaajaa. Basi iko pomoni. Na sio baya.
Mimi nitakutafutia. Mimi nakutafutia. Ungependa mwanaume anakaa vipi? Mfupi kama mimi au mrefu, dark and handsome?
Yoyote tu, bora kuwe mzuri na mwaminifu.
Na mwaminifu. Mwaminifu na maanisha nini? Asiwe na mke mwingine.
Si ndio hiyo, na asikuwe kurandaranda, sio hivi na hivi na hivi.
Unajua kama Biblia inaruhusu mume kuwa na wake wawili?
Nini? Rudia.
Biblia na Qur'ani zinaruhusu mwanaume kuwa na wake wawili.
Hata wanne. Hata wanne.
Uko ready akiwa na mke mwingine kuolewa?
Hata huyu alikuwa na mke, ndio sasa tukajuana, nilikuwa na mke na watoto.
Asante sana. Tutazidi kukutembelea inshallah, na huyu kwa sababu yako karibu na wewe hapa atakuwa anakupitia, ananunua mali mali hapa kwako. Inshallah tunakuombea uwe Muislamu mzuri sana. Chukua muda wako, tafakari, omba Mwenyezi Mungu akuongoze, sawa?
Nimeshukuru sana.
Asante sana. Haya. Tumerudi tena hapa kwa kuwa naona kuna Mwafrika mwenzangu hapa Kidume. Alafu nasikia watu wakisema ndio yule Mwafrika Muislamu. Hebu kaka, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kumbe wewe Muislamu.
Mimi nilikuwa Muislamu, alafu vile nilipokosa msikiti huku ndio nikatoka katika Uislamu nikaenda kwa Ukristo kidogo. Wakati
Kwa hivyo sasa hivi wewe ni Mkristo.
sasa hivi mimi ni Mkristo sasa.
Aha. Sasa wakati ulikuwa Muislamu ulikuwa unaabudia sehemu gani?
Nilikuwa huko Changamwe. Kuna ule msikiti hapo nyuma Changamwe hapo stage nyuma kuna msikiti hapo.
Hasa kuna msikiti hapa karibu sana hapa Sagana, kilomita 10 tu.
Ndio naona Sagana, najua pale kwa msikiti ulikuwa wacha ule hapo ulikuwa kwa barabarani. Kulikuwa ule uko mjini kule ndani. Nilikuwa naenda kule, naweza nilikuwa na vile tikiti kutoka hapa mpaka kule wakati huo miaka 90. Nilikuwa nachoka sana. Mara sasa sina tikiti, nitaenda mguu kweli, nilikuwa sasa nijipumzishe niwe na wengine hao.
Unaonaje leo usilimu tena, tukufanyie mpango wa kwenda kusoma dini, alafu Mwenyezi Mungu akijalia huenda hata huu mji wenu utakuwa na msikiti, sababu ni mji mkubwa sana, na watu hata wakisilimu watapata shida kufanya ibada kuliko kusafiri mbali na nini. Lakini hayo kwanza tuyaachie Mwenyezi Mungu. Kwanza tuokoe nafsi yako. Uko tayari kusilimu tena?
Haina shida ndugu yangu. Naweza silimu tena, tuwe pamoja.
Takbir.
Allahu Akbar.
Huyu ndugu yetu nimuite ndugu yetu kwa kuwa akashatia nia, ako tayari kurudi katika Uislamu tena. Wangesilimu wawili, huyu dada zake alisema ni Waislamu wako Mombasa. Nyinyi hivi mlivyo musilimu, tuwafanyie mpango mwanze kusoma dini. Huyu ustadhi atakuwa anakuja anawafundisha hapa, na kuna ustadhi mwingine huko atakuwa anakuja anatembea, mnapangana kama ni tutafuta sehemu ya kukutana, tutafute kama ni class hapa, watu wasome dini, mjue Uislamu ni nini, bila kulazimishwa na mtu, bila kuogopa mtu yeyote. Kwa hivyo uko tayari kusilimu sasa hivi?
Tuko tayari, haina shida. Bora ni
Inua mkono wako juu namna hivi, sema ashhadu,
alashadu hash adu an la ilaha illa ila la
ashhadu an la ilaha illa Allah Allah wa ash wa
la ash ra wa hash hadu anna Ahmad Muhammad Rasulu lai.
ashhadu anna Muhammad Rasulu lahi. Ndetĩkia na ngoro
Ndetĩkia na ngoro
na kumbũra na kanua
gakwa na kumbura na kanua
atĩ hatirĩ Ngai ũngĩ wagĩrĩirwo nĩ kũhoywo
hatirĩ Ngai ũngĩ no cio Ngai ũcio hatirĩ ũngĩ Ngai ũkũhoywo
o tiga Ngai mwene hinya wothe,
Ngai enye hinya wothe, Ngai we mwenyewe
o tiga
tiga
Ngai mwene hinya wothe
Ngai mwene hinya wothe
na Muhammad nĩ ndungata kana nĩ mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe, nĩ ndungata na nĩ mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe.
na Muhammad nĩ ndungata mũrekio wa Ngai mwene hinya wothe.
Sasa hivyo ndo Uislamu. Lazima Uislamu uanze katika kuamini, sio kuvaa. Imani ingie katika moyo wako, alafu sasa ndo ufanye
Sababu kulikuwa na Isa, Bi Isa, huyo ni Yesu Kristo, si ndio? Isa na Muhammad ni kitu kimoja. Ama ni urongo kwa nasema?
Kweli.
Kitu kimoja hiyo.
Madamu uko tayari kusilimu?
Bado. Bado ba. Ba.
Hatukutumbukizi kwa maji baridi. Umewahi kubatizwa wewe?
Mimi nishabatizwa.
Ile ya kumwagiliwa hapa ama ya kutumbukizwa?
Ya kubatizwa kwa Katoliki.
Ile ya kuwekelewa tu maji hapa eh? Ya Yesu ni ya kutumbukizwa ama ni ya kupakwa?
Si ya kupakwa.
Ya Yesu unatumbukizwa ndani.
Sawa, tutakuja kuzungumzia mambo ya ubatizo siku moja, Mwenyezi Mungu akijalia. Lakini ndugu yetu huyu amekuwa Muislamu tena.
Huyu ni Muislamu, akona kajo kama hii. Akona kajo kama hii.
Kama hii.
Hii. Akwenda hata kofia pia ako nayo.
Niko na kofia yangu na zaidi ya miaka 25 nimeiweka katika sanduku.
Si nimewambia.
Sasa nenda itoe, anza kuvaa na anza kwenda kusoma.
Mombasa. Iko mpaka sasa. Iko vile vile Brand Beach.
Ulikuwa unaitwa nani katika Uislamu?
Kwa ni Abdalla.
Na sasa hivi wewe bado ni Abdalla, sawa?
Ndio hiyo.
Yaani mja wa Allah. Mja wa Allah ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Abdallah ni mja wa Allah, mja wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wewe unatakiwa ustadhi, chukua nambari ya huyu ya simu, alafu na wewe chukua namba yake, aanze kuhudhuria katika madarasa ya Sagana ya watu wa kusilimu. Kama hamna muanzishe. Nafikiri tunaelewana ustadhi, eh?
Sawa inshallah. Yaani kila Ijumaa sana sana tafuta masaa uone kweli umefika msikitini, sababu sio tafadhali, hiyo ni amri ya Mwenyezi Mungu. Funga kasi yako yote, Mwenyezi Mungu atakubariki. Fika msikitini, tuswali pamoja na upate mawili matatu, vitabu upate na utaendelea vizuri.
Hivi niulize kwa mfano, huu mji wote wa Kipingoti kuna Muislamu yote mnajua?
Na hakuna Muislamu huku.
Ha?
Hakuna Muislamu.
Wale wako hapa Kiberegwe. Wao ndio walikuwa, wao ndio wanachinja pale.
Na hao muungane na wao kina Wajohi
Naona. Naona hao.
Kiberegwe.
Hapo Kiberegwe.
Kiberegwe ni kule kwa mlima kama naenda Karatina.
kwa yule
Hapa chini kama unaona katika ile kona vile ndio upande ule mlima kuna wale Waislamu, kuna Salim wale.
kina Salim, muungane na wao pia wafuate sana.
Naona.
Sasa kamfuata Salimu. Sagana ukifika kuna kina Ismaili, na popote pale ukienda Mukurweini kuna imamu wetu inshallah. Murang'a kuna watu, kila popote pale ukirudi, sio useme sijui msikiti wa wapi, msikiti wangu. Msikiti wowote ni msikiti wa Mwenyezi Mungu. Haya, andika 05 hapo. Inshallah mpenzi mtazamaji, ndugu yetu huyo ashatamka shahada na amerudi katika Uislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu amuongoze na amthibitishe katika dini hii ya Kiislamu, kwa sababu mji mzima huu unaona hivi hakuna Muislamu mwingine anayejulikana hapa, ni yeye wa kwanza. Sasa alikuwa Muislamu akapotea njia, kwa kuwa hapa hakuna Waislamu, hakuna mwongozo, hakuna elimu, hakuna chochote. Inshallah huyu kuanzia leo inshallah pia ni jukumu letu sisi kama Waislamu kuwashika watu kama hawa na kuwalea kiimani. Inshallah kwa siku ya leo hatuna la ziada, isipokuwa ni kuwatakia kila la kheri watazamaji wetu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe taufik na atuthibitishe miguu yetu katika dini hii ya Kiislamu. Inshallah Imamu nafikiri atakuwa labda na kauli kabla hatujafunga, sijui imamu una lolote la kusema inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu ya Straight Path Online Dawah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha ya kwamba ud'u ila sabili rabbika bilhikmatan wa mau'izatan hasana, tuwalinganie kwa hikma na kwa mawaidha mazuri. Ndio maana ukaona tumeingia hapa na shekhe wetu, amiri wetu Sheikh Ramadhan, tukawa moja kwa moja tunaweza kuwalingania ndugu zetu ambao kwamba bado hawajabahatika kuwa Waislamu na wala hawajawahi sikia neno ambalo kwamba linaitwa Uislamu. Mji huu tumesikia ya kwamba hakuna Muislamu hata mmoja, kwa ajili ya kuongea na wao kwa lugha nzuri, kwa lugha fasaha, namna ya kuweza kuwalingania. Ndio Mwenyezi Mungu akatupa taufiki tukaweza kumpata ndugu yetu ambaye kwamba alikuwa amewachana na Uislamu, lakini hivi sasa ameweza kurudi katika dini yake ya haki ambayo kwamba ni dini ya Uislamu. Watukufu wa Islam, wama alaina ila albalagh, sisi hatuna ila kufikisha, kama tulivyoanza kusema ya kwamba tunawafikishia hawa ndugu zetu. Taufiki yote inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nafikiri mmeona da'wa yetu ikiendelea bil hikma, kwa hikma, mawaidhatul hasana, na mawaidha mazuri. Hatujawahi gwaruzana na mtu wala kukwazana na mtu wala kufunga biashara ya mtu. Tunatumia vile vile alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikmata wa mau'izatul hasana. Kufikia saa hizi insha Allah naona wakati umefika wa magharib, kwa hivyo insha Allah tutasimamisha da'wa yetu na insha Allah tunarudisha kipaza sauti kwa shekhe wetu insha Allah.
Inshallah tunaendelea na dawa, lakini kwa leo hatuna la ziada. Tutakuwa tumemaliza dawa yetu kwa siku ya leo inshallah. Kwa hivyo tunaelekea katika viwanja vingine inshallah. Madhe tunaenda na umekataa kusilimu,
Ate nikataa ate?
yaani umekataa kuwa Muislamu.
Sasa si ati nimekataa. Si mkuja huku mtafuta mahali tunakuwa tunakuja huko.
Msikiti
Si ndio msikiti.
kukiwa na msikiti mtakuja.
Si tunakuja tu.
Si ndio? Hata mimi nitakuja.
Sasa si msilimu, alafu tutakodisha room moja pahali, itakuwa ndo msikiti wetu kwa sasa. Tutakuwa tunakuja tunawaletea mwalimu anafundisha polepole polepole. Yaani tunaanza na room, alafu baadaye tupate kiwanja, alafu tujenge msikiti. Hivyo ndivyo watu wanaanza. Sababu hapa hakuna Waislamu, naona hawa watu wote hawa ni Wakristo.
Lakini huku kuangi na msikiti. Lakini ukionekana unaweza kuona watu ni wengi. Sana.
Inshallah tumombe Mwenyezi Mungu.
Hizo yenu ni mzuri sana.
Tunaweza hamia huko wote.
Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu na mambo yatakuwa sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجود، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Wapenzi watukufu watazamaji wa channel tukufu Straight Path Online Dawah Group, tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo, kwa maana man la yashkuru qalila la yashkuru kathira, yeyote ambaye hawezi akashukuru kidogo hawezi akashukuru mengi. Basi alhamdulillah kwa yale ambayo kwamba alikuwa tukiomba kwa ndugu zetu mara kwa mara tukiongea, alhamdulillah tumeweza kupata baadhi ya chuma ambazo kwamba za kukorogea pale juu, ijapokuwa zengine bado likuwa kule kwenye hardware hazipatikaniki, lakini alhamdulillah zile ambazo kwamba zimepatikaniwa zimeweza kufika kwa wakati huu na saa hizi. Kwa hivyo inshallah, watukufu wa watazamaji, tunawaomba, tunawapea shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kujitolea kwenu. Ama kwa hakika jambo hili kila ambaye kwamba analifanya si kwa sababu nyingine bali kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha sana katika kushukuru. Leo tunatoa shukurani zetu za dhati kwa sababu ya kufika kwa chuma hizi ambazo kwamba tuko nazo mahali hapa. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kushukuru kidogo ambacho kwamba amepata, basi ajue ya kwamba hata kile kingi kikija ataweza kushukuru, na iwapo hatoshukuru na kidogo alopata, basi hata kingi kikija hawezi akashukuru. Kwa hivyo sisi tunamwomba Mwenyezi Mungu tuwe miongoni mwa wale ambao kwamba ni wenye kushukuru, kwa maana Mwenyezi Mungu anatuambia waqalilu min ibadia ashakur, ni wachache katika waja wangu ambao ndio wenye kushukuru. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni miongoni mwa wale wachache ambao kwamba ni wenye kushukuru, na tunaomba inshallah ndugu zetu mara kwa mara pia bado tunaomba na tuna uhakika wa kwamba bado mtaendelea kuungana na sisi, kuwa pamoja na sisi katika shughuli hii ambayo kwamba ya ujenzi wa madrasa. Leo hii watu wengi wanaendelea na shughuli ambazo kwamba ni za mijengo, lakini mijengo aina tofauti tofauti, lakini hapa ni mjengo kwa ajili ya dini ya Uislamu, mjengo mtukufu, mjengo wa madrasa, kuweza kufundisha elimu ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili watu waweze kujua elimu, waweze kupata tarbia ya Kiislamu. Ama hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufundisha katika kushukuru. Leo hii tunashukuru kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kupata nyinyi ndugu zetu ambao kwamba mnakuwa pamoja na sisi kwa sababu ya mjengo huu, kuanzia ulipoanza kwa msikiti, ukaja kwa choo, kwa nyumba ya imamu, mpaka sasa mjengo huu umeweza kufika hapa ambapo kwamba ni kwa kumalizia katika madrasa. Hivi sasa tunaendelea na ujenzi wa madrasa, na tunaomba vile vile kama ambavyo tulizungumza ya kwamba mbali na chuma kuna mchanga tunahitaji lori mbili, kuna kokoto ambazo kwamba tunahitaji lori mbili, na vile vile kuna pesa ambayo kwamba ni ya mafundi, ili kila wakati ukifika wawe wanaweza kuendelea na mijengo yao na wapate haki yao, na kumalizia katika chuma ili tuweze kufinika hapo juu, maana katika hali ya anga huku hivi sasa ni jua, Ni joto sana, dalili ya kuonesha kwamba mvua iko karibu, na mvua ikinyesha huenda ikatuharibia mambo mengi sana ambayo kwamba tumeyafanya kwa hali zetu, kwa mali zetu, hatutaki yaharibike. Maana mvua ikinyesha kama zaidi ya mwezi mmoja hapo juu, zile mbao zote nafikiri hazitofanya kazi, na hizi mbao zimetumia pesa, na mafundi pia vile vile wa kujenga wametumia pesa na misumari. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba bado muendelee katika kujitolea kwa ajili ya mjengo, ili mjengo huu utakapoisha, utakapofinikwa pale juu, ili uonekaniwe ya kwamba kuna kitu ambacho kwamba tunakifanya, na lolote tunalitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, jengo lenyewe kama ambavyo kwamba alikuwa tunawaeleza ndilo hili ambalo kwamba tupo juu yake saa hizi. Zile mbao ambazo kwamba alikuwa tumesema ya kwamba zikinyeshewa itakuwa mtihani, ndizo hizi ambazo kwamba mafundi hivi sasa wanamalizia kufinika, na zinapofinikwa natakikaniwa zile chuma ziweze kutandikwa hapa juu na kuingizwa kwenye hii mitaro zikae hapo, ili kuweza kufanya jengo hili kuwa madhubuti. Kama mnavyoliona jengo lenyewe, sehemu yenye tuko hapa ni sehemu ambayo kwamba hata fundi yako hapa anaendelea na mjengo. Kwa hivyo wacha kidogo fundi naye awasalimie, kwa sababu yeye ndiye anaendelea na kazi hii, atuambie imebakia wapi. Karibu fundi.
Asante, nashukuru sana. Asante sana Imam. Nashukuru sana jioni ya leo. Kwa majina naitwa John Mwombo. Mi ndiye fundi ambaye mnaendeleza hii mjengo kutoka chini hadi ufikapo, na umebakia kama siku mbili tatu ili kuweza kumalizia mambo ya mbao, ili tuendelee kufunga chuma, kisha tunaweza kukorogea after kufunga chuma.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم.
وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي
Asante.
Na kama tulivyozungumza ni kwamba mambo ya mvua ya huku, najua mimi bado mgeni kidogo, fundi anaweza tuambia ikinyesha kuna kuwa namna gani katika eneo hili la huku la Mount Kenya. Vipi ikinyesha huku mvua inakuwaje? Na wewe ndio fundi, ikinyesha mbao zikiwa hivi kunaendaje?
Asante. Kulingana na vile mvua ya hapa imekuwa ikinyesha, kuna uwezekano ikianzia kama siku ya leo, huu mjengo unasimama mahali upo mpaka ile siku mvua itakapozima, na hiyo sio muda mchache, ingawa inaweza enda mpaka miezi 4 kukinyesha kila siku, inanyesha mpaka mchana na usiku. Na hizi mbao ambazo tumepigilia hapa yenyewe ni pesa imegharimu, na ikinyeshewa vile inakaa, hakuna mbao ambayo itakaofanya kazi tena. Ikinyeshewa imefika mwisho wake hapo sasa. Asante.
Kwa hivyo ndugu zangu wapenzi watazamaji wa chaneli yetu tukufu Online Dawah Straight Path, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri fundi amewaelezea ya kwamba hapa mvua inaponyesha basi madhara yatapatikaniwa zaidi, tutakuwa hakuna kazi ambayo kwamba tumefanya. Kwa hivyo tuwaomba tusonge mbele kama tai, lugha nyingine inasema hivyo, tusonge mbele kama tai au kama mfuko wa shati, ili tuweze kuhakikisha ya kwamba tunaokoa mahali kwa sababu ya jengo letu tukufu hili ambalo kwamba tuko nalo. Tunaelewa ya kwamba wakati huu kuna shida, kuna mambo mengi haya na yale, lakini mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima yawe mbele. Lazima yawe mbele.
Kimfuko, kinafsi, kihali, kinguvu, yote yasonge kwa sababu ya kusongesha dini ya Mwenyezi Mungu mbele. Malengo yote ambayo kwamba tuko nayo hapa inshallah tukufu wa Islam ni kwa sababu ya Uislamu, na sisi tunashukuru zaidi. Tuko miongoni mwa wale wachache ambao kwamba ni wenye kushukuru. Twamshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kuwa sisi ni wenye kushukuru. Tunawaombea ndugu zetu ambao kwamba tunasaidiana nao mpaka hapa tulipofikia kwa hali na kwa mali zaidi sana. Kwa hivyo tunawaombea Mwenyezi Mungu inshallah kila ambaye kwamba na matatizo yake Mwenyezi Mungu amsahilishie. Yeyote ambaye kwamba kuna maradhi Mwenyezi Mungu amponye. Yeyote ambaye kwamba na mitihani Mwenyezi Mungu amuepushie, na Mwenyezi Mungu amjalie amwekee hisabu yake katika Jannatul Firdaus, amwekee makao yake yeye pamoja na ahli zake, familia zake, pamoja na wazazi pia. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Mwenyezi Mungu awahurumie kwa yale ambayo kwamba wanakosea moja ama lingine, kwa sababu ni waja wa Mwenyezi Mungu, tunaenda tukikosea, lakini Mwenyezi Mungu awasamehe kwa sababu ya kujitolea kwao na kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa ila huna, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Dini ilokuja kuleta aman, kuwafunza waja wawe na iman. Dini ilokuja.